Na mkopo wa asilimia 53. Shadrack Miti, KTN News.
Mfalme Charles wa tatu na mkewe Malkia Camilla walikamilisha ziara yao ya siku 4 hapa nchini ambapo walizuru kaunti ya Nairobi, Mombasa na Kilifi. Shughuli za leo zilikamilika chini ya saa 3, shughuli zenyewe zikihusisha kutembelea ngome ya Yesu yani Fort Jesus, kanisa la zamani la ACK na msikiti wa zamani wa El Mandri, kando na kukutana na waathiriwa wa dhulma za jinsia. Mwanahabari Tobias Chanja na mengi kuhusiana na ziara ya ufalme wa Uingereza.
Baada ya kikao na viongozi wa kanisa la Kianglikana na viongozi wa Kiislamu katika msikiti wa Al-Mandhry, ilikuwa ni nafasi ya ngome ya Yesu maarufu Fort Jesus kuwa mwenyeji wa Mfalme Charles na Malkia Camilla. Mfalme akiwa amevalia suti yenye rangi ya maziwa, Malkia akiwa ndani ya vazi linalofahamika Fiona Claire print dress, walipiga mguu katika vidaraja vilivyojengwa na matumbawe ndani ya ngome ya Yesu kuhisi tu sanaa iliyotumika katika ujenzi, ikichanganya tamaduni ya Kiingereza, Kireno na Omani. Ngome ya Yesu ilijengwa na Wareno kati ya mwaka 1593 hadi 1596, huku mfalme akipelekwa usoni mwa bahari kutazama mandhari tofauti ya ngome. Malkia Camilla alikuwa akitangamana na vijana wajasiriamali kutazama bidhaa walizokuwa wakiuza zilizotengenezwa kutokana na taka iliyochakatwa.
So it was a very nice experience, yeah, to talk about my projects, the projects which I've been able to do. Yeah, what I'm working with the kids from around. Yeah, it was very awesome. Yeah, and it was a nice experience.
I'm a designer, fashion designer, so I was happy to meet the king and the queen. It was amazing. They loved my designs, and it was an amazing experience.
Baada ya dakika 20 mfalme na malkia walisindikizwa hadi nje ya ngome na kupata fursa ya kuabiri tuktuk walimokaa kwa sekunde 20 hivi kabla ya kujitoma nje na kuelekezwa kwenye gari lao na moja kwa moja kufululiza hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi walikopokelewa na Rais William Ruto kabla ya kuaga na kurejea kwa Uingereza. Ni ziara ya siku 4 iliyokuwa ya kihistoria na mambo mengi tu ya kujifunza, na Mfalme Charles wa tatu pamoja na Malkia Camilla wamesema kuwa wataendelea kuwa na uhusiano wa karibu na taifa la Kenya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Tukirejelea taarifa yetu ambayo tulipa kipaumbele ni kwamba shughuli za usafiri zilitatizika hii leo katika sehemu tofauti nchini kutokana